Hi Wina, moja ya swali ambayo vijana wengi wanauliza au nimesikia kikiulizwa sana ni kwa nini vijana wa kanisani hawana hela? Nikisema vijana wa kanisani, mabinti na vijana wa kiume, kwa nini hawana pesa? Sasa nataka nikupeleke kwenye hadithi ya kijana ambaye na yeye tunaweza tukasema alikuwa church boy, alikuwa mzuri wa sura, Biblia inasema, lakini ukisoma mtiririko wa maisha yake unakuja kuona hatua alizozichukua zikampa yeye kutoka kimaisha, akaweza kutoka kimaisha. Samueli wa kwanza 17 na ule mstari wa 25. Sasa hapa nakupeleka kwenye andiko ambapo Daudi ameenda kambini na amekutana na watu na anauliza mtu atakaye mshinda huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa atapata nini? Sasa 25 nasema watu wa Israel wakasema, watu wa Israel anamjibu Daudi sasa, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili watukane wana wa Israel. Itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi. Hapo hilo neno utajiri mwingi, atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israel. Yaani kwa maneno mengine, hiyo nyumba ya familia yake hawatakuwa na madeni kabisa, watakuwa familia huru. Now, hilo swali nataka nirudi sasa kulijibu ambalo vijana wengi huuliza, kwa nini vijana wa leo hasa wa makanisani, kwa nini hawana shekeli? Na kwenye maisha ya Daudi unakutana na kijana ambaye alikuwa anachunga kondoo, alikuwa huko yaani najaribu kumwona kijana ambaye anampenda Yesu kweli kweli, alafu yuko machungani anachunga kondoo na ana transit kutoka kwenye kuwa mchungaji anaingia kwenye ofisi hii, anaingia kwenye ofisi ya ikulu, anaanza kuwa na mazungumzo na mfalme wa Israel wakati huo, na anatoka hapo akamshinda Goliath na tunaona maisha yake yakabadilishwa. Sasa mchakato ya yeye kutoka kwenye mazingira ya kawaida, mazingira ambayo alikuwa hapati pesa, lakini kumbuka kwenye somo lililopita nilisema tumeandikiwa sisi vijana kwa sababu tunazo nguvu. Kwa hiyo kijana Daudi alikuwa kijana mwenye nguvu, kijana anayempenda Mungu, kijana ambaye anafanya mazoezi, ana bidii, lakini hakuwa na shekeli huyu. Alikuwa hana pesa. Sasa inawezekana na wewe hivyo ndivyo ulivyo. Maisha ya Daudi yanatufundisha mambo kadhaa, na jambo la kwanza tunalojifunza, na nitalijibu hilo swali, kwa nini vijana hatuna fedha? Sababu hatuna fedha ni kwa sababu hatutatui matatizo yaliyopo kwenye jamii yetu. Kama hutatui tatizo lolote kwenye jamii, kama huibui majawabu, kama huleti huduma inayogusa maisha ya watu, hauwezi kutajirika, hauwezi kupiga hatua kifedha, hauwezi kuongezeka. Kwa hiyo Daudi anatoka kwenye mazingira ya kuwa mchungaji, mchunga kondoo, anahamia kwenye mazingira ambayo kuna ishu inaendelea. Wakati huo tunaona kwamba nchi ya Israel ilikuwa inatishiwa na huyu jitu anayeitwa Goliath. Kwa hiyo kilichomfanya Daudi atoke hapo atajirike, cha kwanza alitatua tatizo. Tatizo alikuwa nani? Tatizo ilikuwa Goliath kutishia wana wa Israel. Kuna vitu vingi kwenye jamii yetu leo inatishia nchi yetu kama Tanzania. Kuna magonjwa yanatishia nchi yetu. Kuna tabia hatarishi zinatishia watoto wetu na vijana wetu. Kuna mambo yanaendelea tunayafahamu kama ushoga, kama ukimwi, kama magonjwa mbalimbali. Wewe ambaye umeenda shule kijana, wewe ambaye uko una kitu cha Mungu ndani yako, tunataka tuone unaleta majawabu, kwa sababu kama hauna majawabu hauwezi kupata shekeli. Sababu hauna shekeli ni hiyo, naisisitiza, ni kwa sababu you're not solving a problem.
There are so many problems. Kuna matatizo mengi, kuna wizi, kuna ujambazi, kuna magonjwa, kuna mambo mbalimbali. Ndiyo, kama kanisa tuna wajibu wa kuomba, nakubaliana kabisa, maombi yana nguvu, ila pia tuna kazi ya kufanya, tuna kitu cha kufanya ili tuweze kutatua hizo changamoto tunazoziona. Kwa unavyomwona mtu yote tajiri amefanikiwa, umfikirie mtu yoyote tajiri ulimwenguni, utakuja kuona kwamba amekuwa tajiri kwa sababu anatatua tatizo. Tafuta tatizo. Labda uko kwenye mazingira yako unaona watoto wa shule hawana usafiri wa kwenda shuleni. Wewe kama kijana, ni nini unaweza kufanya kusaidia haya mazingira? Labda uko kwenye mazingira unayoishi, labda jamii yako hamna mboga mboga. Watu wanabidi waende kuchukua mboga mboga mbali. Kwa nini usipande bustani ya mboga mboga pale nyumbani ukauza mboga mboga? Labda uko kwenye sehemu kuna ukosefu wa maji, na labda unaweza ukapata mkokoteni ukawa unaweka maji unauza kwenye mtaa wako. Tafuta tatizo. Na shida moja yetu vijana, tunabagua kazi, tunabagua aina ya matatizo tunayotaka kusolve. Tunataka matatizo fulani ambayo ni laini laini. Nikwambie hadithi hii ya Daudi na Goliath, yeye kuweza kutatua hilo jambo halikuwa jambo rahisi. Hili tatizo halikuwa jambo jepesi. Huyu mtu ambaye alikuwa anaenda kukabiliana naye ni mtu mzoefu, ni mtu mkubwa, ni jitu limepanda. Kwa hiyo Daudi alikuwa anaenda kusolve, kutatua tatizo ambalo lilikuwa linaonekana gumu. Hilo tatizo gumu ndilo ambalo linahitaji matatuzi, na mwenye majawabu nilisema kijana ana nguvu. Kwa hiyo una nguvu ya kuweza kuingia kwenye taasisi yako, kuna tatizo gani? Lisolve. Promotions zinakuja kwa wale ambao wanatatua matatizo. Kwenye familia yako kuna tatizo gani? Kwenye kanisa lako leo kuna tatizo gani? Kwenye serikali leo unaona machangamoto elfu kwa elfu. Ukiweza kutatua tatizo, utatoka kwenye umaskini. Sasa tuanze kutafuta tatizo. Unajuaje? How do you know? Utawezaje kufahamu tatizo kwenye jamii yako? Kwanza kuna matatizo yako wazi wazi. Problems are always there. Matatizo yapo tu, yapo. Ukisikiza taarifa ya habari, kama wewe ni kijana kweli unataka utoke kwenye umaskini, sikiliza taarifa ya habari, soma magazeti, pata wakati wa kuzungumza na watu ili uelewe kabisa hivi kwenye jamii yetu sasa hivi tuna changamoto gani, tunaweza kufanyaje kuboresha. Juzi nilikuwa nasikia mkuu wa mkoa wa hapa Dodoma anasema kuna utoro wa hali ya juu, vijana waendi shule. Leta kitu ambacho kitaleta solution hilo. Hilo ni tatizo. Kama waendi shule, ina maana tutakuwa na vijana mtaani wenye tabia hatarishi. Kuna watu ambao wanatumia madawa ya kulevya. Changamoto ziko kila mahali. Kwa hiyo ili tuanze kupata fedha, kijana mwenzangu, tutatue tatizo. Na unaweza kufanya hivyo kwa kufahamu mazingira yako. Usibaki tu kukaa kanisani una bind, una break, una bind. To bind na to break, lakini tukimaliza ku break na ku bind na kunena kwa lugha, tukishajua zile takwimu kuhusu changamoto ya maeneo yetu, twendeni tukalete majawabu. Sasa tutaendelea tena kipindi kingine, tuone sasa nini kingine ambacho Daudi alifanya kilichosababisha aweze kupata utajiri. Huyu church boy Daudi aliyekuwa anampenda Yesu, aliyekuwa na uzoefu, aliyekuwa ameshapakwa mafuta. Mzee, unaweza kuwa umepakwa mafuta ukawa worship leader wa nguvu, lakini una hela mfukoni. Wewe kuwa mpakwa mafuta, kuwa anointed worship leader au kuwa anointed preacher au kuwa anointed sijui nani, haikuondolei kwamba bado kuna matatizo ya kijamii, lazima tulete solution. Kuna watoto yatima, unafanya nini kuwasaidia? Sasa huwezi kumsaidia mtu kama wewe mwenyewe hujajizoeza, hujawa equipped, huna kitu cha kutoa. Lazima utafute tatizo, uone namna gani utaitatua, upate wadau ambao unaweza ukafanya nao kazi, na hilo nitaongelea zaidi.
Kwenye kipindi kijacho. Lakini swali ambalo liliulizwa na mdau, kwa nini vijana wengi hawana fedha, ni kwa sababu vijana wengi hawajaanza kutatua matatizo. Vijana ambao wako kwenye teknolojia tunaotengeneza applications mbalimbali. Tumejikita kutengeneza application ambazo sio kwamba zinafanya change kubwa. Application ambayo tu haileti jawabu ya hapo kwa hapo, haigusi Mtanzania wa kawaida. Kuna Mtanzania hana simu janja. Kwa unapotengeneza application yako, pengine unawaza watu wachache. Waza namna gani unaweza kumfikia yule Mtanzania wa chini kabisa ambaye ana changamoto. Utauza bidhaa gani itakayomfikia? Utatengeneza huduma gani itakayomfikia? Utaleta kitu gani ambacho kitabadilisha maisha yako? Tatua tatizo na hela zitakimbia, zitakukimbiza mpaka utashangaa. Be a problem solver. God bless you, Vina.